Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Shemdoe, Profesa Shemdoe, naomba mambo machache yafanyike. Namba moja, jambo ambalo utatusaidia sana, utakalotusaidia, naomba Mheshimiwa tusaidie kabisa. Kama nilivyosema, najua wilaya haiwezi, mkoa hauwezi kuwaondoa watu ambao wameingia kimakosa kwenye mfumo wa ulipaji wa kodi, lakini wewe na ofisi yako Mheshimiwa, ofisi ya TAMISEMI mnaweza. Sasa naomba la kwanza kabisa, vibanda vyote ambavyo vimeingizwa kimakosa kwenye mfumo wa kodi hapa halmashauri ya Mwanga viondolewe. Hilo ndio ombi langu la kwanza. Ombi langu la pili, Mheshimiwa Profesa Shemdoe, ambayo naomba pia utusaidie, kwa sababu wilaya ya Mwanga ndio inaongoza kwa wasomi wengi ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na imezalisha wasomi wengi kupitia Mheshimiwa baba yetu marehemu Mzee Msuya. Huyu baba amezalisha wasomi wengi, amesababisha elimu imepanda hapa. Pamoja na kwamba ametangulia mbele ya haki, lakini huyu mzee ana mambo mengi sana ameyafanya na elimu ilipanda sana, na tuna watu wengi ambao wamesoma wanatoka wilaya ya Mwanga. Mheshimiwa, ningeomba hebu tuheshimishe hili la pili, naomba utuheshimishe. Hebu fanya uchunguzi ndani ya watendaji wa halmashauri, maform 4 failure yote naomba utuondolee, tuondolee kabisa hawa watu ambao hawana elimu, elimu yao ina mashaka. Naomba Mheshimiwa tuondolee ndani ya halmashauri ya Mwanga, maana hawa ndio wanatupa shida, kwa sababu akili ndogo kutawaliwa na akili nani, akili ndogo kutawala akili kubwa itakuwa ni shida. Kwa hiyo utakuta halmashauri haisongi mbele, maendeleo yanarudi nyuma. Sasa kwa sababu tunatawaliwa na watu ambao elimu yao ni ya chini sana, yani iko chini ya viwango, hata kiumri wako chini, kielimu wako chini, kitaaluma wako chini, vifua vidogo, vifua walivyonavyo vya kupokea matatizo ya watu ni vidogo. Mheshimiwa, tusaidie hili jambo la pili. Naomba kabisa, baada ya kusaidia la kwanza la vibanda viondolewe kule, kila mtu abaki na kibanda chake, mali ya halmashauri ibaki kama mali ya halmashauri, mali ya mtu binafsi ibaki kama mali ya mtu binafsi. Ukituondolea kwenye mfumo, najua watafanya kazi vizuri, halmashauri itafanya kazi vizuri na itakusanya kodi, na sisi tutawasaidia kuambia kusanyeni kodi halali, na sisi tutapiga kelele, tutawasaidia kabisa, maana tunahitaji, bila kodi kazi hazitafanyika. Hata mimi huwezi kuniambia kanisa linaongozwa bila sadaka. Bila sadaka nitaishije sasa? Kwa hiyo nikiona mtu anazuia watu wasitoe sadaka, huyo mtu ni adui kwangu, kwa sababu mimi naishi kwa sadaka, nakula kwa sadaka, navaa kwa sadaka, naongea kwa sadaka. Kwa njia hiyo pia na mimi siwezi kukubali watu wakae bila kulipa kodi katika halmashauri ya Mwanga, lakini zilipwe za halali. Baada ya kusaidia hilo, Mheshimiwa, tuondolee hao watu ambao ni maform 4 failure. Tuondolee, fanya uchunguzi wa kila aina, tuondolee watu ambao sio wasomi, ambao hawana taaluma na kazi wanazofanya, waondoe. Waondoe Mheshimiwa. Nitakupa tu mfano mdogo sana wa hapa Mwanga. Ni mfano mdogo na mtanisamee kwa hilo, maana ninaingilia idara sasa za halmashauri ambao wako chini ya mkurugenzi. Nitakupa mfano mdogo tu ujue kwamba, ili ujue ninachokiongea Ikongo ni nini. Amekuja Mheshimiwa Rais hapa akatuzindulia mradi mkubwa wa maji, Daktari Samia Suluhu Hassan akatuzindulia mradi mkubwa wa maji wa bwawa la Nyumba ya Mungu. Na katika maelezo yake Mheshimiwa Rais alisema hapa ndani ya wilaya ya Mwanga tunapata maji lita milioni 6 kwa siku. Na taarifa waliompa na yeye akaisoma akaisema ni kwamba ndani ya wilaya ya Mwanga tuna uwezo wa kutumia maji lita milioni 3 kwa siku. Kwa maana yake tunabaki na akiba ya maji ya lita milioni 3 nyingine. Sasa ukiangalia kwenye idara hii ya maji wanafanya vizuri, maeneo mengi wako vizuri, lakini kuna maeneo ambayo yananichanganya sana, hata mimi binafsi yananichanganya. Mfano, maji wamesambaza vizuri, lakini kunakuwa na tatizo la bomba kwenye nyumba yako au kwa makazi ya watu. Sasa unapiga simu kwenye idara ya maji, unawaambia naomba mnitumie fundi, naomba fundi wakuja kunisaidia kutengeneza bomba langu la maji limepasuka, au kuna shida fulani hapa. Sasa nisiongee mashida mengine, changamoto zingine, lakini nazungumzia hizi la elimu. Unashangaa fundi anayekuja nyumbani kwako ni yule fundi aliyekutengenezea baskeli miaka iliyopita, ni fundi aliyekutengenezea pikipiki miaka miwili iliyopita au mitatu. Sasa unajiuliza, huyu ninamfahamu, huyu alikuwa fundi baskeli, huyu alikuwa fundi pikipiki, huyu hata la saba hakumaliza, huyu alitoroka shule. Sasa inakuwaje idara ya maji kwenda kuajiri? Unashangaa inakwenda kuajiri, yani ajira, yani mradi mkubwa namna hiyo umezinduliwa na Mheshimiwa Rais, unakwenda kuajiri mtu ambaye ni hata form 4 hakwenda hata sekondari ya kusoma, mtu ambaye hana taaluma ya ufundi wa maji, hana hata diploma. Kweli ni dharau kubwa sana kwa mji kama wa Mwanga, ni dharau kubwa mno. Kwa hiyo mheshimiwa, hilo ni mfano tu, lakini yako mengi sana, yako mengi mno. Mambo ya namna hiyo yamejaa ndani ya halmashauri, na unakuta hata ukimleta msomi kama mkurugenzi anakuja pale, angekuwa mtu mkubwa, angekuwa mdogo, angekuwa na degree 5, degree 4, sijui angekuwa na nini, hawezi kuwaongoza hawa watu ambao ni maform 4 failure huku chini, maana watakuwa ni kubishana tu, kazi yao ni majungu majungu. Na ndio maana unakuta nani halmashauri ya wilaya au wilaya ya Mwanga imejaa majungu. Sasa sitaki kuingia kwenye siasa, imejaa majungu tu, umbea, maana watu hawataki kutumia elimu zao na taaluma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nani mheshimiwa, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, naomba utusaidie kwa hilo. Mungu akubariki sana. Narudia kusema na kupongeza mno kwa kuwasiliana mimi kuniambia utafanyia kazi. Kwa hiyo nimeona ni ya tafsiri haya niyaweke vizuri, na hutaniona tena nazungumza juu ya halmashauri ya Mwanga, kero zilizoko, baada ya kukutumia haya majina yote na orodha na namba zao za simu na saini zao. Nitakutumia hata wakifika 1000 na kutumia ili uangalie hawa watu, na kama kuna jambo la kuniuliza niulizwe, na kama itaonekana mimi nasema uongo nishtakiwe. Nimevumilia vya kutosha, na sasa hivi wanavyofanya majungu yamezidi mengi. Mheshimiwa Profesa Maghembe ambaye alikuwa ni mbunge amefanya maendeleo mengi, wananchi wanampenda, lakini utashangaa sana kwamba wanachojitahidi ni kubomoa yale ambao wamefanya Maghembe. Wanataka, yani ni kama vile wanataka kuondoa historia yake, kitu ambacho hakitawezekana, maana ukikiondoa unamuondoa na mwananchi. Hebu msikilize huyo mzee ambaye ni mmoja kati ya mamia ya watu ambao nimewahoji na wanakuja nyumbani kwangu au ofisini kwangu, sorry, wanakuja ofisini kwangu kuomba msaada. Sasa angalia msaada wa ushauri, kama ni wanaumwa na waombea, kama wana msaada wa unahitaji mambo ya kiroho na wasaidia, ni magonjwa na waombea, lakini kama wanahitaji msaada wa kisheria na washauri, lakini kama wanahitaji msaada kwa mambo mengine ambayo yanahitaji kwa watu ambao wanahitaji kufanyia, yanatakiwa kufanyiwa kazi na serikali, ndio nafanya kama hivi. Kwa hiyo watu kama hawa ninakuwa na majina yao, nakuwa na anwani zao na kila kitu. Sasa msikilize huyu mzee wa miaka 79, uniambie mzee kama huyu anaambiwa mambo ya Maghembe usituletee, maana hayupo tena, achana naye. Msikilize huyu mzee anavyosema. Mungu akubariki mheshimiwa. Baada ya kumsikiliza huyu mzee, mimi namalizia hapo. Jina langu ni Bishop Ikongo, namba yangu ya simu ni 0752558069. Ukipenda kutuma sadaka yako nitashukuru sana, na mimi nitaipokea kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Asante sana.
Nilimshukuru sana Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Abdalla Maghembe. Kama sio yeye, sisi maisha yetu hapa Mwanga, kwa mambo yote mazuri aliyotufanyia tunamshukuru, lakini sasa hivi wamemponda kabisa watu wa wilaya ya Mwanga, wanasema huyu alishaondoka, hana uwezo wa kuongea jambo lingine lolote. Kwa hiyo sasa mtu aliyekufanyia wema umponde, uone kwamba hafai, uende ukafate mtu mwingine ambaye hajakufanyia wema wowote, Umuone kwamba yeye ndiye mtu mzuri kuliko yule aliyekufanyia wema. Hilo hata Mwenyezi Mungu hatakubali.